Alituhubiri katika ibada ya usiku, alihubiri neno na bidii, alihubiri neno na bidii, akatuambia kuhusu watumishi wengine ambao waliotangulia, wakina Elia Lupande na wengine.
Totwane muombo vita ale elia bisabela anja makolo amba oro ahora weda msekretari ale wipastari na asa na wechalosi Daudi ya Dodas Almasi ale Mlenga ale anja weda yela mtabala yanda ale wanjaboa ele mateli mwene Elia Lupande ala bobolo ewimwene Paulo Somba ala Lulenge lose ewimwene baba basoshi batano ibabele mabalo bonka mune Tanganyika mune sekretari ya mune sekretari ya lembelembe amatongo tawasachiwe tawalwaniwe mikutano ile muleta silimba wasilimba yose etwasiba mutunge muumbo yabele manga na hatingire mtakatifu binyo Mungu tunangeto ndane luumbo lwa o ano byani lwabe na masahani no myenda lwabe no itete no mandalo ose. Haleluya. Toto ndio tusome Yohana 13 na 3 amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nyinyi nanyi mpendane vivyo hivyo. Watu wote wajue ya kwamba nimekuwa wanafunzi.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Amen.
Haleluya! Mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Akatuambia namna gani Mungu aliwatumikisha kiwango ya ajabu. Mungu aliwatumikisha na bidii ya ajabu na miujiza ya mingi ilikuwa ikifanyika. Sababu ya nini? Akatuambia eti walikuwa na kitu kimoja ambacho kinaitwa upendo. Upendo. Akasema, akatusomea maandiko ambayo inasema nimewapa amri moja, mupendane. Akatuambia eti yule ambaye anapenda ndugu yake, ule ambaye amekuwa na upendo ndani yake, huyo anamjua Mungu. Hiyo maneno yalitubariki sana.
Ningongo wa bolongo bali mukemba bashi ingi bashi mwenda bashi nyaka bashamakulu batondokole yongubile mbubembe byasi batombe balinga bashiuma bashimwenda babungwe bachoba bashangeta bashiswemi bashibamlamba baba ni batano balekebele baba wabe musalo ono masanji kweta masanji tayo wa mamwe ende watunga wewe atende masanja mboko masanja mkene aka alonda bita ikoloko gulu baba ngula yende ilale mtuwa mweka mumukale aya kebe na yeye mbalimba kutu ile mbalimba sema yale mambo kale mbana mkene peke sala na watu bale na buju ya sasema na toto haho hango ondo tole elfa saala tole isala ya bunye tole isala ya vitu vya kanisa tole isala ya vitu vya serikali tuya leo mtume mbaka tukubale tese alemba sababu tumenetu. Haleluya. Usome Yohana sura 2 ula wa mbele ula tobale ya sura 2 na versi 10 na wasomeni 11 kenda lubilo hatu.
Tusosoma Yohana sura chake chibele iomi na emo iomi hadi 11. Sasa yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Amen.
Amena. Waomba mbetanya na ate ale mwenye atamlenge. Ijawe kanisa la alikuwa na wewe la kile mlenge. Na leo siku kanisa le mwenye atamwihi lumbaka somba na tabu ya mbabondo. Wanasomba mnabe ole mwenye atamwihi na le mwenye na mwihi na kicho ole mwenye lumbaka mwihi wao tiba meso. Na tosele mwihi atosiba meso. Tolonde tota mulonde bakatena tena lenge. Ula Mathayo sura yo mkitano na versi yo myatinati Yesu asikira bula wanafunzi vile ni wa bemusale mnu bemusale lenge la ese. Na lele lenge le tolonda tota mbele. Ila lele lenge liketumia na kanisa. Kanisa tiketumia na mwili lumbaka mwili male masala. Yeto tolonde lenge ya mwikolo lumbaka ebe twatanda wakile Elia, wakile Daudi, wakile Daniel Tendele, na wakile Yanga, na wakile Elia Lupande, na wakile Paulo, baota mwikulu. Haleluya. Alembaye sawa mtungene. Tushikimbe.
Akaimba, akaimba, naona pendo kubwa latoka kwa Mwokozi wangu. Akaomba, tukabarikiwa sana.
Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini, yanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe mhodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya ya wewe. Unyemana. Nijaze pendo lako tele, na pendo hilo kubwa mno huyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote niupue. Unituliza moyo wangu, huruma nayo unitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Haleluya. Mungu wangu, Mungu wangu, nijaze pendo lako tele. Nijaze pendo hilo kubwa, linibidishe siku zote. Rohoni niwe na juhudi, nitumikie Bwana Yesu. Hazina yako nipeleke kwa watu waliopotea, wafahamishe pendo kubwa ulilo nalo Mungu wangu. Haleluya. Linalotoka moyo wako. Mungu wangu nakuomba, nijaze pendo lako tele. Nashukuru kwa saa hii na dakika hii, kwa kuwa nimelisha wana wako, kwa kuwa nimelisha kondoo zako. Masikio yamesikia, Roho aliambia makanisa, na mioyo yao iliandike kwa vibao vyao. Ubariki wote, tujifunze kurudi katika upendo, kwa kuwa tunatamani kwenda mbinguni, na mwenda mbinguni yoyote adumu katika upendo.
Maana apendaye Mungu ndio anamjua Mungu na ndio ataitwa mwana wa Mungu aliye hai. Bariki yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupendane upendo wa Yesu.
Mwaka tena wa 2019 mzee wetu alikuwa tena kwenye mkutano, na unamwona ni mzee wa ajabu, ni mzee ambaye hana manunguniko, ni mzee ambaye anatulia. Alikuwa akisikia wakati furaha ya wokovu iko ndani yake, unamwona hata anaruka, anaruka. Na tulishangaa namna alivyoruka, sababu alikuwa ametoka hata kwenye operation, kwenye ugonjwa, lakini alikuwa akiruka kwa ajili ya utukufu wa Mungu wake. Tulibarikiwa sana na huyu mzee wetu. Huyu mzee wetu, kitu ambayo ilikuwa inashangaza, nakumbuka mwaka wa 2016 alikuwa akisoma maandiko. Kwa hiyo miaka ambayo imekwisha kuendelea, lakini walikuwa wakiuliza nani atasoma, anakuwa kati ya watu wa kusoma. Na ya ajabu alikuwa akisoma bila lineti, anasoma maandiko unashangaa, anasoma maandiko tunashangaa.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji si, bali Mungu akuzaye.
Mzee wetu Esasa ametuaga, ametangulia nyumbani mwa Baba, lakini hatutamsahau kamwe. Hatutasahau ile bidii aliyokuwa nayo kutuombea, kutuhimiza, anatushauri, hatutasahau kamwe. Aliona uamsho, aliishi uamsho, na alituambia namna gani tunaweza tukaishi, tukaona miujiza ya Mungu, namna gani tunaweza tukaishi miujiza ya Mungu. Alituambia vitu ambavyo vilivyoharibu uamsho wa mbele, walituambia ilikuwa kukosa upendo. Wakati wa mbele upendo ulikuwa wa ajabu sana. Kama kwa mfano mimi nimetoka safari naenda kwa ndugu yangu, kwa mwenzetu, ninaingia humo nakamata hata mavazi yake nilikuwa ninavaa, na maanake na sijafungua valize yangu, sijafungua mambo yangu, navaa mambo ya mwingine, na maana kitu ya mwingine inakuwa sawa vile kitu yangu, mambo ya mwingine yanakuwa sawa vile mambo yangu. Maanake upendo ulikuwa wa ajabu. Mtoto wa mwingine anakuwa kama vile mtoto wangu. Lakini kulifika ambapo wakati mmoja ambapo shetani adui anakuja kupanda magugu, kuharibu kazi ya Mungu. Unaona watu wanabadilika. Mtoto wa fulani akienda kwa fulani wanamwambia usiende. Usiende kwa fulani, anaweza kukufanyia vibaya. Usiende kwa fulani, anaweza kukufanyia vibaya. Vile vikaharibu. Chuki ikaanza ingia ndani ya watu. Wakatuambia tena mambo yaliyoharibu uamsho na ambayo yaliyomsirikisha Roho Mtakatifu ilikuwa ukabila. Ukabila lushi. Lushi iliharibu sana watu. Lushi imeharibu sana watu. Lushi inatuma watu wasiendelee. Lushi inaharibisha maendeleo. Lushi. Oh, huyu ni wa kabila fulani, huyu ni wa mtoto ni wa nyumba fulani. Tuachane na hawezi akainuliwa, hawezi akafanya hivyo. Huyu mtumishi wa Mungu hatutamsahau kamwe. Baba yetu Esasa ABWE Sefania. Tutaendelea zaidi kuzungumza kuhusu watumishi wa Mungu ili tuige, tukamate yale mema, ile bidii, tuige mfano wao kwa utukufu wa Mungu wetu, na tutaona miujiza. Tutaona miujiza. Mungu abariki kanisa lake, Mungu abariki watumishi wake. Tunahitaji uamsho dunia nzima, haiko Bubembe tu, Kongo nzima, Afrika yote na dunia nzima. Uamsho tuko tunauomba, tunamtafuta, tunamulilia Mungu ashushe tena hiyo roho ya uamsho, watu watoke katika usingizi wa mauti, watu wawe na bidii, watu wawe na juhudi, watumike kazi ya Mungu wetu. Haleluya. Etabika tata, etabika,